Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabil Mustafa wa ala alihi wasahbihi ulil fadli wattuqa, amma ba'd. Inshallah tumerudi tena kiwanjani, back in action, katika kupeana tena mawazo na ujumbe wa siku. Inshallah leo tumeanza tena rasmi baada ya shughuli za kutoka kwenye Ayadul Islamia na shughuli zingine na kadhalika. Inshallah leo nitaka kuzungumza mambo muhimu ambayo yanahusiana na formula ya Qur'ani. Wallahi Waislamu, lau utashikamana Qur'ani tukaifahamu, basi itakuwa ni kiongozi wetu, ni mwongozo wetu na ni nuru kwetu sisi maisha yetu ya hapa duniani na akhera. Qur'ani ina kaida zake, ukizitizama zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupige mifano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, tena wayaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Lao Mwenyezi Mungu angejua kweli yale zile kheri ambazo kwamba zilioko katika nyoyo zenu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahidi angewapa kheri zaidi katika nyoyo zenu. Lao Mwenyezi Mungu angejua kweli katika nafsi zenu, katika nyoyo zenu kuna kheri, bimaana kwamba muna nia njema katika mambo yenu yaliyoko ndani ya nyoyo zenu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala asema angewapa nyinyi kheri kuliko hata kile ambacho kwamba kiliochukuliwa kwenu nyinyi. Bimaana lau kwamba Muislamu angekuwa yeye pia amekosa mambo fulani katika kheri, katika jambo lake, lakini akawa na nia njema kuwa ajua kuwa Mwenyezi Mungu atanipa badali, pengine kitu kile si kheri kwake yeye, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wa'dun rabbani ameahidi kwamba atawapatia kheri kuliko kile ambacho kwamba kiliopotea kwenu au kile ambacho kwamba kiliochukuliwa kwenu. Kwa hivyo hii ndio formula ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia katika kaida ambayo kwamba alozungumza katika mambo yake mengi, ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Mwenyezi Mungu awaambie enyi ambao kwamba mloamini, mkiambiwa toeni nafasi katika majalisi zenu mnazokaa, fanyeni hivyo, toeni nafasi. Jawabu lake nini? Yafsahillahu lakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakundulia katika mambo yenu. Ndio shekhe mmoja akasema, mimi natamani nikikaa kwenye majlisi yeyote akaja mtu yoyote, basi mimi niko tayari kumpisha ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kunikundulia katika mambo yangu yote, katika maisha yangu. Kwa hivyo hiyo ndio formula ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu hafadhiliwi. Ukifanya jambo lolote, basi kuna jawabu lake. Ukifanya hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa jambo lingine ambalo kwamba ni la kheri zaidi. Kwa hivyo inshallah atakayobakia tutazungumza kwenye clip ambayo kwamba inayokuja. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.